Ya kwenda shule. Watu wote walioenda shule wakalipiwa gharama na wazazi wao, wakalipa gharama za muda wao binafsi ili kutafuta ile elimu. Leo wamekaa kwenye ofisi kubwa sana, wanalipwa mabilioni ya hela, wengine wanalipwa matilioni ya hela, wengine wanalipwa maelfu ya malaki. Ni kwa sababu waliingia gharama kwenye kusoma. Tafuta watu ambao walikwepa gharama kwenye kusoma, leo wamekuwa makuli, wanabeba mizigo mizito, wanatumia muda mwingi kwenye kazi, wanatumia mateso mengi, lakini kipato wanachopata ni kidogo. Ni kwa sababu walikwepa gharama kwenye kusoma, sasa hivi wanapitia mateso kwenye maisha ya kawaida. Na mimi nikwambie, mshirika wa Beroya, unapokwepa gharama ya kumhudumia Bwana kwa njia ya kununua Biblia, kwa njia ya kununua tenzi, kwa njia ya kuja kanisani, kwa njia ya kuja kwenye maombi, kesho yako itakuwa mbaya. Utapita kwenye changamoto, hauna namna ya kuitatua, kwa sababu mtaji wa kutatua changamoto ya mbele yako ni kuingia gharama ya kumtafuta Mungu, ni kuingia gharama ya kumjua Mungu sana, ni kuingia gharama ya kumkaribia Mungu. Hakuna namna ambavyo Mungu atakuwa na wewe mbele ikiwa huku umemkataa. Bwana anasema, "Nikaribieni mimi nami nitawakaribia, mpingeni shetani naye atawakimbia." Lakini watu wengi wa kanisa la leo wanamkimbilia shetani, wanamwacha Bwana. Wakiingia kwenye changamoto ndio wanakumbuka kumbe yuko Mungu. Sikiliza nikwambie, Biblia yangu inaniambia Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Amen.
Vitu vingine havitaki shule.
Amina.
Unapanda mahindi unataka kuvuna ngano, wewe una akili kweli? Haiwezekani. That is impossible. Huwezi ukapanda mahindi. Mimi nimepanda mahindi wakati tuko mji wa Mbeya. Unapanda mahindi unafikia, unapanda unafikia, kinachokuja kuota ni yale yale uliyopanda mahindi. Labda kama umechanganya zile mbegu, muda mwingine mbegu zinaweza zikachanganyika na mbegu nyingine labda, lakini kama umepanda mahindi utavuna mahindi.